Asante.
Hii bana ndio Azam FC. Yaani ukisikia Azam FC ndio hii. Hizi jezi ambazo mnaziona hapa zote hizi ni jezi ambazo zinaenda kukabidhiwa kwa academy ambazo ziliahidiwa jezi na viongozi wa Azam FC chini ya CEO Octavio na msaidizi wake Rashid Seif. Hizi jezi zinaenda kwenye academy ambazo kuna watoto zaidi ya 400. Yaani kila academy ina watoto zaidi ya 400. Sasa jaribu kufikiria hapo ambavyo iko kizazi chote au hivyo vipaji vyote vinabidi vivunwe ili vije kuusaidia mpira wa Tanzania. Lakini kwa sasa ni Azam FC tunajitahidi kupambana navyo na kutaka kuvileta duniani. Ahadi ngapi zimetolewa kwenye nchi hii ambazo nyinyi mnazijua na hazijawahi kutimia? Nani ameona Eliza nyingine Tanzania tofauti na Eliza ya Azam FC? Haijaahidiwa hizi, haijaahidiwa Eliza. Zimeahidiwa Eliza lakini mpaka leo hazionekani. Ila Azam FC CEO ameahidi jezi almost mwezi uliopita tu kama au miezi miwili. Zimeahidiwa jezi hizi hapa leo wanakuja kupewa viongozi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hiyo ndio ahadi, hiyo ndio Azam Football Club. Uwanja sisi ni miongoni mwa watu ambao uwanja sisi hatukuahidiwa. Ila uwanja ulikuja watu wakapambana wakautengeneza. Hakuwa na makelele makelele tutajenga kesho kutwa ngoja. No. Azam mambo yetu hayaendi kwa mtindo kama huo. Hii ndio maana tunaipenda timu ya Azam kwa sababu matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Sijui mnaelewa ndugu zangu. Sasa kitu kingine, kuna swala watu wa Moi, masuala ya homa za mifupa na nini. Nani ambaye wanasema sisi wote binadamu ni wagonjwa watarajiwa. Hiyo ndo kauli mbiu ya maisha ilivyo. Kwa hiyo leo hii ukijiona ni mzima, Azam FC tumekuja na kampeni ya kutaka kuchangia damu kwenye taasisi ile ya Moi pale Muhimbili. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba ukimchangia damu mwenzako na wewe ukiwa ni mgonjwa mtarajiwa, huenda huwezi jua ya kesho. Iki kutokea na wewe wenzako wanakuwa rahisi kukuchangia kwa sababu ndio kawaida ya maisha yalivyo. Ukiwa mwepesi wa kutoa, basi pia utakuwa mwepesi wa kupata. Lakini kama ukiwa mwenzangu na mimi ukiona chako ndio umekifungia mfukoni tena hautaki kumpa mtu, kupata pia inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndugu zangu, swala uchangiaji wa damu, hii kampeni itaanza mara baada ya mifungo. Mifungo ikishaisha, hapa sasa hivi tupo kwenye Ramadhani, lakini pia tupo ndani ya Kwaresma. Maana tukishamaliza sasa mechi ambazo zitakuwa zinapigwa Azam Complex ni mechi ambazo zitaendana na masuala mazima yanayohusiana na kuchangia damu. Kwa hiyo kila mtu atakuwa ambaye atakuwa yuko willing kufanya hiyo kitu. Maana vitu kama hivyo tulazimishani. Damu ni swala la mtu ambaye ni mwenyewe private yake mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa uko tayari kuchangia, unaenda kuchangia damu pale Azam Complex kwenye mechi za Azam. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo tunajitahidi kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Lakini kingine kikubwa zaidi au kikubwa mno ambacho natamani kila mtu akifahamu ni kwamba Azam FC sasa tumekuja na kampeni moja inaitwa Safari Hii Hapitwi Shabiki. Safari hii hapitwi shabiki. Yaani safari hii kila shabiki anafikiwa. Kwa maana gani? Tunaenda kwenye mechi yetu mara baada ya mechi ya kesho na Mtibwa Sugar. Tukishampasua za kutosha, tukishachukua pointi zetu tatu, maana sasa inaanza safari ya kwenda kanda ya Ziwa. Tunaenda Mwanza, tunaenda kucheza na Pamba. Lakini kabla ya kufika Mwanza, maana yake kila kijiji, kila kitongoji na kila kata na tarafa tunataka kuhakikisha kwamba tunafika, tunawagaia jezi washabiki wa Azam FC na kila muhitaji wa kifaa chochote cha Azamu. Unataka jezi, unataka bendera, unataka fulana, unataka kofia, unataka viatu, unataka soksi, hivyo vyote vipo vya Azam FC. Kwa hiyo tunataka kupita kila kijiji na tarafa kuhakikisha kila mshabiki wa Azamu anaweza kupata hiki kitu, aweze kutamba nacho, kwa sababu hamna kipindi kizuri cha kutamba na Azam FC kama kipindi cha sasa hivi. Hatuna magomvi ndani ya timu yetu. Hausikii kwamba huyu shabiki, huyu sio shabiki, usikii makelele hayo. Hakuna mambo ya kufukuzana fukuzana, oh huyu sio shabiki, huyu sio upande. No, huku sisi tumetulia, tunafanya mambo yetu smooth, wazungu wanaita.
Huko tunasema mko wawili.
Kila kitu kinaenda sawa na mambo yanaenda. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo kila mtu anapaswa kujua ni kwamba washabiki wote wa Azam FC waliokuwepo Morogoro, upo Dodoma, uko Shinyanga, uko Singida, upo Mwanza penyewe, maana yake tunakuja na tuhakikisha kwamba tunakukabidhi jezi, tunahakikisha tunakukabidhi bendera, tunahakikisha tunakukabidhi kofia kulingana na mahitaji ya kwako.
Huko Mwenezi.
Kile ambacho tutakuwa unakihitaji ndicho ambacho tutakukabidhi. Kwa hiyo jamani, kuna vitu vizuri vinakuja vingi huko kanda ya Ziwa. Kuna vitu vingi vinakuja vizuri. Kwa hiyo watu wajiandae kupokea vitu vizuri.
Mwenezi, umezungumzia hapo, unasema kuna watu wanafukuzana, ni wakina nani hao? Lakini pia Ahmed Ally Kamo alikuwa anakuambia siku moja bwana pale Serena kwamba nyinyi mko wawili tu, mashabiki gani unaozungumzia hawapitwi?
Kwanza hii ndio hulka ya nchi hii ya Tanzania, kuwaondolea credibility mashabiki wote wa Azam Football Club. Hiyo ndio hulka yetu Tanzania. Yaani watu wanapenda Kuwafanya washabiki Azam ionekane haina mashabiki. Kwa hiyo yale maneno ya Ally Kamwe, maneno ya Ahmed Ally, mimi niliyasikia pale na nikatupa pale pale kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshavi experience sasa hivi. Na miaka 17 nashabikia Azam FC. Yaani ni maneno ya kawaida, nimeachana nayo na nimesonga mbele. Siku ile nilikuwa na bosi mchezaji, nilikuwa wale washabiki wenzangu wa Azam nilikuwa nao pale wengine. Wale walikuwa siku ile hapo hapo. Wewe ulikuwepo Dede na waandishi wale walikuwepo siku ile hapo hapo.
Hawapo. Hawapo.
Hawapo. Kwa hiyo maana unapata picha gani? Maana ni watu wengine tofauti kabisa. Na wala sio kwamba tumepanga. Hii imetokea na swali lako limekuja ghafla. Sijui umeelewa. Kwa hiyo maana yake lile neno vile ni maneno ya kawaida ya kuongea. Nikizungumza kwenye swala la kufukuzana mashabiki, wewe uoni au hujui kinachoendelea sasa hivi? Kuna timu manake kuna mshabiki wao, tena ni mwanachama na kura amepiga, lakini hatakiwi. Au hujaliona jambo hilo? Si hatakiwi. Wanaosema kila siku hatukutaki, hatukutaki. Ila sisi kwetu huwezi kukuta vitu kwa sababu tunaamini mshabiki yote wa Azam FC ni mtu ambaye ana akili timamu, ni mtu ambaye anajua kwamba ameamua kupenda Azam FC. Kwa hiyo hauwezi na kutaka kumlazimisha kwamba wewe Azam sio timu yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Umejipanga vipi? Kwa sababu ipo siku sasa hivi na wewe wanaweza kusema siku moja labda wewe ni shabiki wa timu fulani. Kwa sababu tunaona Ahmed Ally wanamwambia ni shabiki labda wa Yanga.
Nimeshatoka kukuambia sasa hivi. Nimekuambia kwamba hivyo ni vitu ambavyo nimeshavizoea. Yaani nimeshavizoea kwa sasa hivi, nimeshaviishi hivyo vitu. Kwa hiyo kwangu mimi sio vigeni tena. Kwa hiyo kama kuna mtu ataongea maneno hayo, hivyo ni vitu vya kawaida na sisi tunasonga mbele. Cha muhimu ni kwamba Azam FC mbele, tunaendelea kukusanya pointi. Ndugu yangu wanasema bora kidogo cha halali kuliko kikubwa cha dhuluma. Tuna pointi 19. Bora kidogo cha halali kuliko kikubwa cha dhuluma. Tuna pointi 19 sasa hivi kwenye ligi.
Sijakuelewa mwenezi, nieleweshe vizuri.
Anakueleza tuna pointi 19 kwenye ligi. Kwenye mechi yetu sisi kuna kocha gani umewahi kumsikia analalamika? Akiwa anasema leo tumenyongwa. Leo wapuliza filimbi, umewahi kusikia maneno kama hayo? KMC tumetoka kumfunga juzi. Juzi, yes, tumetoka kumfunga juzi. Amefungwa, amefurahi, anaona kabisa kwamba nimefungwa na timu imenizidi uwezo. Free kick kama ile ya Idi Selemani Nado unaizuiaje? Shuti kama ile unazuia vipi? Huwezi, kwa sababu manake ni talanta ambazo watu wamepewa wanazitumia. Kwa hiyo sisi pointi zetu 16 tulizokuwa nazo halali tunajivunia nazo kuliko wenye pointi 25 na 22 za dhuluma. Hizo manake huwezi kujivunia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo manake sisi za kwetu tulizokuwa na kidogo cha kwetu tunashukuru, tunafurahi nacho.
Wamedhulumu nini?
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo pointi ya msingi ndio hiyo, washabiki wa Azam FC wakae mkao wa kula, jahazi linakuja na litamfikia kila mtu kwenye kitongoji chake. Hii jambo kila mshabiki wa Azam FC tunahakikisha tunaenda kumfikia, na safari yetu manake wala haitokuwa na haraka. Haitokuwa na haraka, tutaenda taratibu kuhakikisha tunamfikia kila mshabiki wetu. Kwa hiyo kama upo sehemu yote, unajua unayo namba ya mwenezi, unajua unayo namba ya salesman, manake muuzaji wetu wa vifaa vya Azam FC Mkisi, unayo namba ya meneja mauzo Sherukindo, unao peji za mitandao ya kijamii. Wewe weka pale salamu yako, jamani, nipo sehemu fulani nahitaji jezi, nipo sehemu fulani nahitaji bendera. Tutahakikisha tunakufikishia huo mzigo ambao umeoda, utakufikia na kila kitu kitaenda sawa. Utajivunia Azam FC yako. Kama sio sasa hivi Azam FC utajivunia nayo lini tena? Hiki ndio kipindi ambacho tumeweka rekodi, kila mtu amefurahi. Ni nani ambaye hajashabikia Azam FC kwenye nchi mwaka huu? Nani? Hakuna, kila mtu ameshabikia Azam FC. Tupo kwenye mechi, tunacheza mechi na Wydad, kila mtu anatamani kuona kwamba kinaenda kutokea kitu gani kwenye mechi na Wydad. TV zote zilikuwa zinaangalia Azam FC. Kwa hiyo ndugu zanguni, mshabiki wa Azam FC popote ulipo, tunakufikia na tuhakikisha unavaa jezi, unajivunia. Inabidi utembee kifua mbele kama umepigwa ngumi ya mgongo. Unajidai na Azam FC yako. Hakuna kitu cha kujidai nacho zaidi ya Azam FC. Sijui unanielewa Dede?
Nakuelewa.
Hilo ndo jambo la msingi.